Naelezwa kwamba kocha Luc Eymael wa Yanga tayari amekwisha kuanza mazungumzo na meneja wa mchezaji raia kutokea nchini Ghana ambaye anatarajiwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Champion ambao wameweza kuweza kuweka wazi kuhusiana na hili. Sasa nitakufahamisha mengine mengi zaidi, na Luc Eymael anasema kwamba nyota huyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye orodha ya wale ambao amewapendekeza na ni mipango yake kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga. Karibu sana, nikukaribishe tuweze kufuatana hapa kwa ajili pia kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania na bila kusahau nje ya Tanzania pale ambapo inakuwa inabidi basi tunavuka boda na kuweza kufahamishana huko kwa wenzetu kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bado ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, na kusimama kwa ligi manake kumeweza kutoa nafasi kwa timu mbalimbali kuweza kuona ni nani ambaye wanaweza kuweza kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Yaani baada ya ligi kuweza kusimama, naweza kusema kwamba imepisha timu kuwa na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu timu zimeweza kutumia vizuri muda huu kwa ajili ya kuweza kuangalia nani na nani ambaye anafaa kuweza kusajiliwa, akiwemo Yanga ambao wamekuwa katika harakati hizo za kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji, lakini dirisha kubwa litakapokuwa limeweza kufunguliwa ndio mambo yatakuwa rasmi kabisa na tutaweza kuona wale ambao watasajiliwa. Luc Eymael aliweza kusema kwamba anahitaji nyota 7 tu ambao anawataka kuweza kusajiliwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na wale wengine ambao wapo kikosini kwa hivi sasa. Yamekuwepo majina ya wachezaji wengi, nyota tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria kwa maana ya Yanga, ambayo pia imeweza kupania kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao, na zungumzia msimu wa 2021, lakini pia wameahidi kuweza kutumia vizuri kwa msimu huu ama wakati wa dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa kwa ajili ya kuweza kusajili nyota ambao watakuwa na kiwango cha juu ama nyota ambao wenyewe wanasema ni grade A, yani wenye sifa za kuweza kuichezea klabu ya soka ya Yanga na kuweza kuondoa zile lawama za hapa na pale kwamba mchezaji amesajiliwa lakini hana kiwango cha kuweza kuichezea klabu hiyo. Kocha mkuu wa Yanga amenukuliwa na kusema kwamba amefanya mazungumzo na mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa pia kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, mchezaji raia kutokea nchini Ghana. Kwa mujibu wa gazeti la michezo la Champion, amenukuliwa kocha huyo na kusema kwamba Michael Sarpong yupo kwenye mipango yangu ya usajili katika msimu ujao. Naamini viongozi hawatashindwana naye kwani ni mchezaji huru hivi sasa, na uzuri tayari nimeanza mazungumzo na meneja wake, na kama mazungumzo yakienda vizuri basi atakuja Yanga, kwani ni kati ya washambuliaji wenye sifa zote ambazo mimi ninazihitaji awe nazo mshambuliaji. Ni Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la michezo la Champion na kuweka wazi kuhusiana na Michael Sarpong, mchezaji raia kutokea nchini Ghana ambaye anatajwa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Maanake ni kwamba baada ya msimu huu kuweza kumalizika, na taarifa hizi zinazungumzwa sana kwa sasa hivi kwa sababu ya kusimama kwa ligi kuu. Kwa hiyo amesema kwamba uzuri ni kwamba tayari amekwisha kuanza mazungumzo na meneja wake. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda vizuri basi kila kitu kitakamilika na mchezaji huyo huenda akajiunga na Yanga kwa msimu ujao wa ligi, na zungumzia 2021. Na Yanga wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na swala zima la mchezaji ambaye ni mshambuliaji kwa kile ambacho kinasemwa kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga imeshindwa kuweza kufunga mabao mengi katika michezo ambayo wameicheza, hivyo wanahitaji mtu ambaye anaweza kuweza kuja kutibu vizuri tatizo hilo, ama mchezaji ambaye anaweza kuweza kuja kuziba vizuri nafasi ya baadhi ya washambuliaji ambao wamechemka katika kikosi hicho, akiwemo Yipe Jemen, David Molinga Falcao na wengine ambao wapo katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Na rasmi mchezaji huyo ambaye alikuwa akichezea klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, namzungumzia Michael Sarpong ambaye kwa hivi sasa ni mchezaji huru na anatajwa kuanza kuja kuichezea Yanga katika kuelekea msimu ujao. Nyota huyo ambaye ni raia wa nchini Ghana, hivi karibuni mkataba wake uliweza kuvunjwa na mabosi wa Rayon Sports, na chanzo cha mkataba wake kuweza kuvunjwa ama mabosi yao kuweza kufikia hatua hiyo ni baada ya mshambuliaji huyo kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu chini ya kikosi chake ama wakati akitumikia kikosi hicho, na baadaye aligoma kuweza kuongoza ama alitajwa pia kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akishinikiza wachezaji wenzake kuweza kugoma. Yani ni mtu ambaye alikuwa akiendesha migomo ndani ya timu dhidi ya wachezaji wenzake, yani kuwashawishi kwamba jamani, tugomeni kwa sababu hizi labda na ile, na kilichosababisha hayo yote ni madai ambayo walikuwa wakidai ama malipo ya mishahara ya mwezi wa tatu, ambako inaonekana kidogo kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo akawa anashinikiza wachezaji wenzake kuweza kugoma. Hicho ndicho ambacho kilisababisha yeye kuweza kusitishiwa mkataba wake ama mkataba wake kuweza kuvunjwa na mabosi hao wa Rayon Sports ya nchini Rwanda. Sasa nyota huyo ni kati ya wachezaji waliopo kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga msimu ujao katika kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, akiwemo pia Heritier Makambo ambaye anatajwa kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga kutokea Horoya AC ya pale nchini Guinea. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo ni kwamba hata hilo dili pia liko mbioni kuweza kukamilishwa, ama Heritier Makambo yuko mbioni kabisa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Na kwa mujibu wa kocha mkuu Luc Eymael ambaye amesema kwamba mshambuliaji huyo ana sifa zote ambazo yeye anazitaka ama yeye ambazo anazihitaji, na amesema kwamba hivyo mchezaji huyo ana nafasi kubwa ya kuweza kutua katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Yaani nafasi ambayo amempa ni kubwa kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anaona kabisa kwamba ana sifa zote za kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga, huku akitaja sifa hizo mojawapo ni ujasiri aliokuwa nao na kuweza kupambana bila ya kuogopa mabeki watukutu na watemi wa timu pinzani, na jambo hilo ambalo lilimfanya aamini kuwa ni mtu sahihi kwenye timu yake. Luki ambaye ametaja pia sifa nyingine kwamba mshambuliaji huyo ni mtu mwenye nguvu na kasi ya wakati akiwa anaukokota mpira kwenye goli la wapinzani kama ilivyokuwa kwa mshambuliaji wake Ditram Nchimbi ambaye pia amekuwa akisifiwa ama amekuwa akielezewa kwamba ana sifa zinazofanana na hizo. Na kutaja pia sifa nyingine ya tatu ni kwamba ni uwezo wake wa kufunga mabao kwa kutumia kichwa na miguu ndani na nje ya 18 akitumia miguu yote kuweza kupiga mashuti. Hivyo anaamini ujio wake utaweza kuimarisha safu hiyo ya ushambuliaji inayoongozwa na David Molinga Falcao, Yipe Jeman, Tarik Seifu Kiakala pamoja na Ditram Nchimbi ambao ndio wanaongoza safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Yanga. Na kama ambavyo nimeweza kuweza kukwambia, Luc Eymael ameweka wazi kwamba nyota huyo Michael Sarpong ni mchezaji ambaye yupo katika mipango yake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anasajiliwa na Yanga, na alinukuliwa na kusema kwamba nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu, hivyo ninamjua vizuri, sina hofu ya uwezo wake, ninafanya mawasiliano na meneja wake, kila kitu kinakwenda vizuri, alinukuliwa Luc Eymael. Kwa hiyo taarifa ni njema kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga kuhusiana na nyota huyo raia wa Ghana aliyekuwa akichezea klabu ya Rayon Sports, kwamba si kwamba ni mchezaji ambaye ameshindwa kuweza kuelewana na mabosi wake, bali ni kwamba amesitishiwa mkataba wake kwa kile ambacho kimeelezwa ni utovu wa nidhamu na kushinikiza mgomo kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo mabosi wa timu hiyo wakaona kwamba hili sasa linaweza kuweza kuwaharibia, wakaona ni heri waweze kuweza kusimamisha mkataba wake ama kuweza kuvunja mkataba na nyota huyo. Hivyo sasa ni mchezaji huru na wakati wowote kama mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo taarifa nimeweza kuweza kukufahamisha, basi huenda tukamshuhudia katika kikosi cha Jangwani. Yote kwa yote tusubirie dirisha la usajili ndilo ambalo litakuja na majibu sahihi na majibu ambayo yatakuwa ya kueleweka zaidi na ya kuridhisha kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wameendelea kuweza kutajwa kujiunga na timu hizi za hapa nyumbani Tanzania. Wewe mtazamo wako ni upi? Yaandike maoni yako, muhimu sana, mimi nitayapitia na pia nitayafanyia kazi kwa ukaribu zaidi popote pale ambapo utakuwepo. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali ambazo bado zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.